Awesu, Ali Awesu anamwachia uzuri sana Luende, cheza goalkeeper, nafasi weka ndani kule. Paul John Nonga anapachika bao la kuongoza kwa Mwadui. Anauanza mwaka 2018 kwa furaha na kwenda kwenye kamera kwamba yes, Mwadui bao moja, Ruvu Shooting hajapata kitu.
Huyu beki wa kushoto wa Mwadui David Luhende akaasisti kwa kupiga ile banana, kipa aliruka lakini akaikosa. Mwisho wa siku basi Paul Nonga akafanya kile ambacho kinamsababisha acheze mbele pale.
Weka ndani 1-1, utofauti wa sekunde tu. Vijana wa Ruvu Shooting wanapachika bao la kuchomoa hapa, maridadi sana ile. Adam Ibrahim 1-1 hapa.
Si umakini unatakiwa uongezeke. Ona hilo goli ni kama vile surprise, mabeki wengi wa Mwadui walikuwa pale, unaona katika harakati ile bado wakiwa na furaha, basi wamefanywa surprise na kufungwa hilo goli.
Taka kunyosha tena nafasi hiyo sasa. Nonga kwa mara nyingine tena, Paul Nonga anawapa furaha mashabiki wa Mwadui FC hapa uwanja wa Mwadui. Anafunga bao la pili kwa Mwadui FC, bao la pili kwake katika mchezo huu. Zamani utasikia usiniumizie, kazi yao ni kushangilia. Angalia namna alivyoacha walinzi wawili wa Alchaz.
Ya, ni kweli Paul Nonga amefaidika kwa uzembe uliyefanywa na mabeki wa Ruvu Shooting kuacha mpira udunde. Kipindi cha kwanza niliongea sifa ya beki lazima acheze first ball, ule mpira wa kwanza, lakini kama beki ukiuacha mpira ukadunda, basi shughuli inakuwa pevu kama hivyo ambavyo tumeona akina Rajab Zahir wamefanya makosa hayo na Shaibu na Yopa, mpira ukadunda, basi Paul Nonga akafaidika na hiyo.
Mwanamama huyo anayependa kabumbu. Kwa mchezo wa ligi kuu Vodacom Tanzania Bara.
Kadi ya pili huyo. Ya pili huyo.
Kadi ya pili ya njano nyekundu, Revocatus Richard.
Ule mpira ulikuwa hauna madhara, lakini Revocatus Richard aliingia kwenye njia badala ya kucheza mpira, basi dhahama kama hiyo kamkuta,
Nayopa Shaibu. Nafasi ya kuamua nzuri sana hiyo. Weka offside. Offside. Alikuwa amekwamisha nyavuni mpira ule.
lazima ukimbie naye. Ule kaushika, hakuwa offside, kaushika ule.
Wanaondosha Awadhi Isa Juma. Mechi imemalizika, ushindi kwa Mwadui magoli 2-1. Uwanja wa nyumbani Ruvu Shooting wanapoteza mpambano wa VPL. Mashabiki wanafurahi kwamba tumepata ushindi nyumbani. Uwiano wa takwimu magoli 2 kwa Mwadui FC, 1 kwa Ruvu Shooting. Mashuti ambayo yamelenga lango 7-6, yale ambayo ya kulenga lango 7-6, kona 4-2, fouls 10-10, offside 2-3, kadi za njano 6 kwa Mwadui. Hakupata kadi ya njano Ruvu Shooting, na akatoka kadi ya pili ya njano kwa maana kadi nyekundu 1 kwa Mwadui. Umiliki wa kandanda, Mwadui amecheza vizuri kwa kipindi chote cha dakika 90, asilimia 54 kwa 46 kwenye mechi ya VPL ambayo imewapa ushindi mzuri wa pointi 3, magoli yote yakifungwa na Paul Nonga. Unaonaje Nonga namna ambavyo amewapa ushindi Mwadui FC?
Ya Nonga naona kiwango chake kinarejea, kwa sababu kama muda mrefu alikuwa kama vile amepotea, lakini sasa hivi kwa jinsi kiwango alichoonyesha leo na jinsi alivyofunga ile magoli na bado amekosa kosa, kiwango kinarejea, akacheza vizuri sana kwa mechi ya leo.
Wakati huo tunasubiri Mohamed Mohamed aongee na makapteni ama wanahodha wa timu zote mbili. Ruvu Shooting wamekata tamaa sana kwa kilichotokea hapa.
Wanaonekana wanaumia mno kwa namna walivyocheza vizuri.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.